أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين، الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا سراجا ومنيرا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحشرنا في زمرته. اللهم آمين، اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, kwanza tunazitoa shukrani zake Allah tabaraka wa taala, tukisema alhamdulillah, kisha tukisema tena alhamdulillah, kisha tukisema tena alhamdulillah. Sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah jalla fi ula. Tunamuomba Allah ateremshe rehma na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa wale wote waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na maelekezo yake na nyayo zake hadi siku ya mwisho. Na tumwombe Allah tabaraka wa taala pia kadhalika atujalie katika wale ambao walioshikamana mafunzo yake na sunna zake hadi siku ya mwisho, na tukawa naye katika ar-rawd ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika al-hawd ambayo aliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Kauthar alipomwambia Allah jalla fi'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Na aliwauliza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna mal kauthar, je, mnatambua hiyo kauthar niliyopewa ni nini? Wakamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi sana zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-kauthar naharun wa'adanihi Allah subhanahu wa ta'ala, ni mto au river ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidi na akamwandalia nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mtume anatusifia mto huyo ni kwamba una urefu wake au upana wake hauna mwisho. Akatwambia pia na utamu wake ni zaidi ya asali na uweupe wake ni zaidi ya maziwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, yani itakuwa ni kheri kubwa kwa wale ambao watakapokuwa wakiteseka na kiu cha Kiyama, basi watanyeshwa katika mto huyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah tabaraka wa taala tujalie katika hao insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena tunazitoa shukrani za dhati na kuwatakia yani Eid Mubarak. Naamini siku za Eid zimeondoka, lakini tangu siku ya Eid mpaka leo tulikuwa bado hatujaona darasa. Takriban nadhani tulikuwa tumemisi kama wiki mbili, na kwa hilo tunaomba radhi insha Allah, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie kila mara. Kama mnavyofahamu ndugu zangu Waislamu, yani la yusra illa ma yassarahu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu chepesi isipokuwa kile ambacho Allah ameturahisishia. Kwa hiyo tumuombe daima Allah aturahisishia na tujalie daima katika wale ambao wanashikamana na jambo hadi mwisho insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, ndugu zetu ambao wapo hapa Kanada au ndugu zetu ambao wapo Marekani au ndugu zetu ambao wako Europe au Afrika au popote pale duniani, tunazitoa kwa kweli shukrani za dhati na kukutakieni kila la kheri, na tunakushukuruni kwa usikilizaji na ufuatiliaji wa darasa hizi. Allah kulipeni kila la kheri, na insha Allah, yani kama huwa kila siku ninasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yule atakayejibidisha na akajipa nguvu na bidii na juhudi za kutafuta elimu, basi awe na uhakika ya kwamba pia Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ya kuingia peponi. Basi tumwombe Allah hili darasa leo ni sababu ya sisi kuweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndio Waislamu, nikirudi katika darasa ambalo tulikuwa tumegusia katika hizo wiki mbili au wiki tatu zilizopita, ni kwamba tulikuwa tumefikia kwenye darasa la swala ambayo inaitwa ni salatu duha. Salatu duha ni kwamba kama Muislamu lazima uitambue ni swala gani, na kwa wale ambao waliofuata darasa tulisharehesha swala hiyo, tukasema faida yake, tukasema idadi ya rakaa zake, na tukazungumzia pia mida yake, na tukazungumzia kwamba katika hadithi moja muhimu sana ya kwamba mwanadamu anaombwa kutoa sadaka ya kila fupa lililokuwa katika mwili wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba mwanadamu katika mwili wake ana mifupa 360. Kwa hiyo kila mfupa uliokuwa katika mwili wako lazima utolee sadaka. Kwa Uislamu, na ikaonekana kwamba labda inaweza kuwa ni uzito kusema mtu atolee kila mfupa sadaka, kwa sababu ukitia mifupa 360 kwenye dala moja moja, ina maana unapiga hesabu ya kwamba kila siku iondoka au iendapo kwa Allah lazima utoe dala 360, au katika pesa yoyote ambayo utakuwa unadili nayo ili utolee sadaka mifupa ambayo ipo katika mwili wako. Na hadithi tulisoma tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil insani sittuna wa thulthmi'ati mafsalin alayhi an yatasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqa, mifupa 360 lazima utolee sadaka. Lakini wepesi wa dini na Mwenyezi Mungu akawa ameweka urahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na ikiwa mwanadamu au Muislamu hatoweza kutoa sadaka kiwango hicho chote kila siku iendapo kwa Allah tabaraka wa taala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kitu kinaitwa second option, yani jambo la pili ambalo linaweza likamsaidia. Mnakumbuka tulizungumzia nini? Tulizungumzia ya kwamba ikiwa atashindwa kutoa sadaka ya dola 360 au katika pesa ambazo anadili nazo katika maisha yake, basi kwa kutaka afunikie akava hiyo pengo, inabidi asali rakaa mbili za salatu duha. Unaposwali rakaa mbili za salatu duha, unakuwa umekava ilo pengo, na wewe kwa sababu hauna huo uwezo. Hata kama ukiwa na huo uwezo, maanake ni njia nyingine tena nyepesi ya kuonyesha kwamba ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, wala dini hauna ugumu ndani yake. Nadhani kwa wale ambao waliopata darasa katika wiki iliyopita, alhamdulillah tulizungumzia hili jambo, na ninakumbushia ndugu zangu Waislamu, fa inna fil i'adati ifada, katika kurejea kuna faida. Nazungumzia hadithi moja tu ili ni refresh mind za watu kuhusu mada hii ya salatu duha tuliyozungumzia, na nikiwakumbushia kwamba bado tupo katika mlango wa nini? Wa swala. Kama mnavyoona hatujatoka katika mlango wa swala, bado tuko katika babu sala, yani swala. Hadithi yenyewe ni hadithi tuliyosoma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia kutoka na hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu lake anapokea, anasema ausani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin, anasema kipenzi changu kimenihusia mambo matatu katika maisha yangu nisiachane nayo mpaka kufa kwangu. Nataka usikie ni kitu gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia yani sahaba wake ambaye ni nani? Abu Huraira. Abu Huraira miongoni mwa masahaba ambao walihifadhi hadithi nyingi na alikuwa yani karibu sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani very close. Anasema Mtume, jambo la kwanza Mtume alimuhusia bisiyami thalathati ayamin fi kulli shahr, Mtume kamuhusia kufunga siku tatu kila mwezi. Zile siku zinaitwa nini? Ayyamul bidh, yani zile siku tatu kuanzia tarehe 10 na ngapi? 13, 14 na 15. Yani hiyo ilikuwa la kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Huraira, anamwambia yani uwe utakavyokuwa, yani uwe umeshiba au na njaa, maskini tajiri, lakini iwe utakavyokuwa, jitahidi hizi siku tatu katika mwezi usikose. Ndugu yangu Muislamu, kwa kweli jitahidi, kwa sababu ni masikitiko, sioni kitu ambacho kinaweza kuzuia wewe Muislamu. Alhamdulillah, wewe yani riziki ipo. Mimi kuna wakati nakuwa najiuliza kwa nini watu tunashindwa kufunga siku tatu hizi. Licha kwa sababu ukisema tufunge Jumatatu, sawa Jumatatu na Alhamisi, yani Monday na Thursday, uende zinaweza kuwa ni siku nyingi katika mwezi, kweli si kweli? Lakini sasa swali linakuja, ni siku tatu mtu ajikaza. Nipe sababu moja ambayo wewe inakuziwia, lakini kama si mtu kutaka kula kula kila wakati, yaani mtu anaona kwamba anataka kila wakati unapiga piga tu kitu kinywani pia, zile zinaitwa snack, zile ni snack yani snack zinaitwa zile au mapeti déjeuner kila wakati, hapana hapa. Lakini wallahi ni jambo lizuri. Nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayejitolea kufunga siku moja lillahi subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu katika siku hiyo atamuepusha siku ya kiyama na moto wa jahannama miaka 70,000.
Yani Allah atakuepusha kwa siku moja uliyofunga, yani 70 kharifa, yani miaka 70 Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto wa Jahannam. Hiyo ni siku moja umefunga. Sasa jifikirie ukifunga kila siku au ukifunga mara tatu au kila mwezi, masha Allah. Ukipiga mahesabu mara tatu kwa mwezi inakuwa mara ngapi? Yani kwa mwaka mzima. Watu mahesabu. Yani 3 fois 12. 36. Yani subhanallah, 36 tayari wewe ni kama yani katika mwaka unafunga siwezi kukwambia mara ngapi. Kwa hiyo insha Allah hiyo ilikuwa ni usia wa kwanza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama ninavyosema ndugu zangu Waislamu, nakumbushia mada iliyopita bado tuingia katika mada ya siku ya leo. Jambo la pili, Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia wa rak'atay duha, na rakaa mbili za nini? Za duha. Yani Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia Abu Huraira, ala ala Abu Huraira, jitahidi ala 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 ala, jitahidi rakaa mbili za duha na rakaa mbili za duha. Kama tunasema wengi wetu alhamdulillah tunatumika na tunaamka mapema na tunajiandaa kwenda kazini. Sasa moja kwa moja kama mgidhani umeshatawadha na uko tayari, dakika mbili, kila dakika ipe rakaa moja. Sawa? Dakika mbili kabla hujatoka nyumbani, tandika msala wako, piga raka zako mbili hapo, tayari maswala umemaliza. Na Mtume akatwambia swala hiyo yani ilikuwa ni swala ya mitume. Ina maana na wewe ukifanya hivyo ni kama unajifananisha na nani? Na mitume. Wewe sio mtume, lakini unajifananisha nao. Na mwalimu akatwambia tashabbahu birrijali illa takunu mithlahum fa inna tashabbuha birrijali falahu, jifananisheni na watu wema hata kama hamko kama wao, lakini mtapata barakati zao. Tuko sawa? Cha mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia Abu Huraira akamwambia, wa an utira qabla an anam, na pia niwe na sali witri kabla ya kulala. Swala witri. Kama witri mara nyingi sana kuna watu hata kuijua waijuaje, wanaijuaga tu mwezi Ramadhani. Allah tuokoe inshallah. Yaani mtu anajua kama witri inakuwa inaswaliwa tu Ramadhani, kwa sababu witri watu wanaiswali jamaa katika nini? Katika Ramadhani. Sasa maswala mtu kuswali peke yake anaona kama labda hiyo swala ni ya msikitini tu tarawih au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila kudanganyana, sisi tuko wadogo, witri tuliijua katika mwezi nini? Wa Ramadhani. Kwa sababu unaambiwa usiondoke bila kusali witri. Unakuwa witri ni zile tatu. Lakini athari hapo ilikuwa ni kama witri ya Ramadhani tu, mimi witri siwezi kusali kinyume na mwezi wa Ramadhani. La, jibu hili au mawazo haya sio sahihi. Salatul witri unaombwa kuitekeleza maisha yako yote kila siku unapokuwa umesha swali salatu ya Isha, na tulizungumzia swala ya witri kama nakumbuka katika mada ndefu sana, walillahi alhamd. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni kukumbushia tu swala salatu duha umuhimu wake, kwa sababu tulikuwa tumezungumzia wiki mbili zimepita, labda nikawa nimefikiria kwamba kirejee katika murajaa na al-i'ada, kama mwalimu anatuambia fa inna fil i'adati ifada, katika kurejea rejea mambo huwa kila siku mtu anapata nini? Anapata faida. Na Allah tangia hapo alituambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uwe daima unakumbusha, maana katika kukumbusha kuna faida. Mwanadamu huwa anajua, lakini tatizo na shida ni kwamba huwa mara kwa mara anapitiwa na anasahau, au kwa sababu ya kitu kinaitwa uvivu ambacho kinamsababisha mwanadamu kuweza kutokutekeleza yale ambayo ni kheri kwake hayajui. Haya, kwa insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu wote pamoja tunapanda boti ili tugeuze yani direction ya boti letu katika mlango wa fiqh sunna. Tunasoma katika kitabu cha mwalimu wetu Sayyid Sabiq ukurasa wa 140, bado katika mlango wa swala za kujitolea. Kama nakumbuka, ndio ilikuwa ni mada ya darasa zetu, swala za kujitolea, yani as-salawatu at-tatawwu'iyya, swala za kujitolea. Swala hizi ndugu zangu Waislamu, mtu halazimiki kutekeleza wala hawajibiki kutekeleza, bali ukizifanya unapata thawabu na unakuwa unajikurubisha sana kwa Allah. Na tukawa tumezungumzia kwamba unaposwali swala ambazo si sala ya dhuhuri au ya alasiri au ya maghribi au ya isha au alfajiri, swala yote ambayo unaiswali lengo lake ni kukuweka karibu na Allah tabarak wa taala. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu anamuita Jibril, anamwambia mja wangu huyu tayari nimeshampatia cheo, kwa sababu swala anazoziswali ambazo mimi sikumwamrisha ni bali ni swala za kujitolea, basi mwambie ya kwamba mimi tayari mja wangu huyu nimeshampa mapenzi yangu. Moja kwa moja ukishapata mapenzi ya Allah, ndugu yangu Muislamu, tayari na ule utamu wa swala zile hautoziacha katika maisha yako yote, na unakwenda mpaka mwisho. Na tahadhari, tahadhari, uwe usiwi katika wale watu ambao wanaswali miezi mitatu minne mitano alafu wanaacha. Uwe katika wale ambao wanapodumisha jambo wanadumisha hadi kufa kwao, na ndio kheri Allah tujalie katika insha Allah. Swala ambayo tunaisoma katika siku ya leo ni swala inaitwa salatul istikhara. Narudi tena mada ya leo insha Allah Swala ambayo tunaiswali, swala kujitolea, inaitwa salatul istikhara. Salatul istikhara, yani kwanza tunataka tuwe kwanza ni swala aina gani? Mwalimu Sayyid Sabiq anatuambia yusannu liman arada amran min al-umuri al-mubaha waltabasa alayhi wajhu al-khair fihi an yusalli rak'atayn min ghairi al-fariida ولو كانت من السنن الراتبة أو تحية المسجد في أي وقت من الليل أو النهار يقرأ فيها ما يشاء بعد الفاتحة. Fuata vizuri. Mwalimu anatuambia swala hii ya istikhara ni swala ambayo ni sunna mtu anaitekeleza, ina rakaa mbili. Swala hii unaitekeleza wakati unapokuwa umeshindwa kuchukua uamuzi wa mambo mawili au mambo mawili yamekusumbua, yanakupatia wasiwasi, alafu wewe umeshindwa lipi la kheri kati yake. Na wala mwalimu anatuambia kwa makini, anazungumzia jambo muhimu sana. Jambo hilo lazima liwe ni jambo la kheri, sawa? Kwa sababu pasitokee mtu akaja kwambia bwana, mimi nimechanganyikiwa mambo mawili hapa, sijui nifanye nini, niuzishe pombe au niuzishe drogi. Masuala kama haya katika dini hayaingii. Yani hauwezi ukaja na vitu ambavyo katika dini ni haramu kwanza. Yani lazima uje na vitu viwili ambavyo kidini vinaruhusiwa, yani viko mubah, viko halal, moja kwa moja hapa unaingia. Na swali lingine ni kwamba mwalimu akatwambia unaswali rakaa mbili, na baada ya kuswali rakaa mbili, yani ukisoma Al-Fatiha unasoma sura yoyote ambayo Allah atakuwa amekuwezesha. Yani unaona kwamba swala hii kwa kweli ina faida kubwa sana. Na kabla sijaenda mbali, ndugu zangu Waislamu, tukumbuke ya kwamba jambo ambalo unalifanya katika maisha yako, hata kama litakuwa ni jambo pekee ambalo hauna lingine la badala yake, mfano yani bimaana wewe umechukua uamuzi wa kufanya biashara aina fulani na wala hauna yani jambo lingine au badala ya jambo la business ambalo unataka kufanya, lakini kila siku ni vizuri umtake Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kheri katika jambo hilo, kwa sababu linaweza kuwa ni hilo hilo alafu ndani yake pakawa hamna kheri ndani yake. Kwa hiyo mtake Allah subhanahu wa ta'ala akujalie hilo jambo ambalo unataka kulifanya, hata kama ndilo jambo pekee lipo, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akubarikie na hatimaye akuonyeshe ishara fulani fulani ya kwamba jambo hili lina kheri ndani yake. Lakini kwa kutaka kuswali istikhara ni wakati unakuwa kuna mambo mawili. Nakumbuka ndugu yangu Muislamu, huwa kila siku tunasema mtu ukitaka kufanya biashara, kwanza kabla ya kufanya biashara jiulize swali ni moja: biashara unataka kufanya hii ni kwa ajili ya mimi kibinafsi au ni kutaka kupata radhi za Allah tabaraka wa taala? Mtu akitaka kuoa mfano, anajiuliza swali limoja: ninaoa kwa sababu ya kutaka kutimiza matamanio ya nafsi yangu au ninaomba ili niweze kuheshimisha maneno ya Allah tabaraka wa taala, ili nijikinge na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza labda. Kwa hiyo kila jambo unalofanya katika maisha yako, kwanza kabla ya yote lazima umtangulize nani? Umtangulize Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana katika hadithi, kabla tujaanza, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ihris ala ma yanfa'uk. Uwe wewe mwanadamu Muislamu ni mtu uko smart sana, yani akili zako ni za hali ya juu, mwana hikma wa hali ya juu. Anatuambia kila siku unatizama mahala ambapo faida yako ipo. Unajua kuna wakati mtu anaenda na nafsi tu, nafsi inamsukuma sukuma anaenda, nafsi inamsukuma sukuma anaenda. Kuna wakati mtu anaenda na macho tu, macho yanamuonyesha chini kizuri, chini kizuri, chukua hapana, chukua hapana, anasahau. Kuna wakati brain, ubongo wako unakwambia bwana, hapa hautakuwa na mpinzani, yani hapo ukifika umefika, hapana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anatuambia ihris ala ma yanfa'uka, jambo lile lazima uikae chini ulichunguze na utizame kama lina manufaa ndani yake wala halina manufaa. Manufaa yale hayatakuletea madhara katika dini au yatakuletea madhara katika dini. Haya yote Muislamu lazima uikae uchunguze. Kwa nini tunaona watu wanafanya biashara, watu wakubwa wakubwa wanaikaa usiku na mchana, wanafanya mikutano, yani wiki mbili za kufuatana, wanataka wahakikishe watakapofungua business yao isifanye nini? Business isihongi, kwa sababu watakuwa wametia pesa nyingi ndani yake. Sasa na wewe kadhalika kama Muislamu, project zako zote ziwe ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usivumburuki vumburuki tu unaweza kuchukua project bila kumshauri Allah, bila kumtaka Allah kuonyesha njia, na bila kutaka msaada wa Allah na nusra ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, mwanadamu yoyote ambaye atakayejitegemea katika kufanya mambo yake katika maisha, basi atadhalilika. Kwa Uislamu, unapojitegemea kwamba mimi kama ni hela ninazo, kama ni nguvu ninazo, kama ni gari ninayo, kama ni nini ninacho, na yote naweza nikakamilisha, basi Mtume alayhi salatu wassalam anakuambia utakapotegemea nafsi yako utadhalilika, na ukitegemea akili yako utaonekana wewe basi ni mjinga katika wajinga, na ukitegemea nguvu zako utaonekana wewe ni katika watu wabovu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ewe Nabii Musa, hata kanda mbili zako zikikatika kabla ya kuzishona. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, anamwambia hata kanda mbili, kanda mbili kitu kidogo sana, sawa. Na watu wa zamani ni kamba tu walikuwa wakifunga, anaendelea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzindua kalimuhu, yani mzungumzaji wake ambaye Nabii Musa, anamwambia hata kanda mbili zako zikikatika kabla ya kuzishona, nitake msaada mimi Mola wako Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jiulize kitu gani ambacho utakifanya maisha yako usimwombe Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na ndio maana Allah anakasirika wakati unafanya mambo yako bila kumwomba. Anasema namuona maajabu, naona maajabu mwanadamu anaswali kisha anasimama bila kuinua mikono, anadhani ya kwamba ana vyote na kumtosheleza. Mwanadamu iwe utakavyokuwa, uwe tajiri wa kupitiliza, lakini bado mahitaji unahitajia kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Subhanallah. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia katika hadithi, ihrisu ala ma yanfa'uka wasta'in billah, utakapoona kitu kuna faida basi taka msaada kwa Allah. Ndio maana alhamdulillah katika swala kila mara tukisali tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ewe Mwenyezi Mungu, kwako ndipo tunapotekeleza ibada na kwako ndipo tunapoomba msaada. Zungumzia hata yani wakati mtu kuna shida, usimkimbilie mwanadamu kabla ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Yani maana mkimbilie Mwenyezi Mungu kabla ya kumkimbilia nani? Mwanadamu. Mwenyezi Mungu atakuelekeza nani utakayemkimbilia baada ya hapo. Subhanallah. Na kuna visa vizuri sana, lakini nakofia juu ya wakati tu, ila inshallah tutarudi nyuma baadaye. Kwa hiyo moja kwa moja hapa hii hadithi salatul istikhara. Salatul istikhara, ndugu zangu Waislamu, wewe mwanadamu, nataka nikwambie jambo limoja, nataka uzingatie. Wakati mfano ili masuala yako wazi sana. Kuna wakati mtu anakuwa anaomba dua nyingi sana, na katika kuomba dua anaomba dua, lakini anakuwa anampangia Mwenyezi Mungu mipango ambayo yeye anaitaka mwenyewe kibinafsi. Nitakupa mfano. Mwenyezi Mungu, mimi nataka nimpate mtoto wa kiume. Hamna ubaya kumpata mtoto wa kiume, lakini haujifikiri kama itakuwa ni bora umwombe tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijaalie nimpate mtoto. Sio, unaiona vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ukiwa utamwachia yeye akupangilie, maana atakupangilia lile ambalo lilikuwa lizuri kwako. Lakini ukimwambia kama unamtaka mtoto mwanaume, anaweza kukupa kwa sababu ni ombi umeomba. Kumbe huyo mtoto hauwezi kujua, anaweza kuwa ni mtoto anakuletea mabalaa, misukosuko, fitna, matatizo, shida baadaye. Kumbe lakini ukikipata kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuchagulia na amekupa, bila shaka kitakuwa na baraka ndani yake. Kwa sababu kila mara ukilia utasema Mwenyezi Mungu, nimekipokea ulichokinipa, lakini naona shida zipo, Mwenyezi Mungu nakuomba unikaribishie. Mwenyezi Mungu atakukaribishia bila shaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwachia Mwenyezi Mungu akuchagulie, lakini wewe hakumchagulia Mwenyezi Mungu. Mfano wake ni mfano mtu anasema Mwenyezi Mungu, mimi kwa kweli nimeteseka sana katika umaskini, nataka unijalie uwe tajiri. Ina maana unampangia Mwenyezi Mungu akufanya wewe kwa nini kuwa tajiri, lakini haujui kwamba kuwa kwako maskini ndio labda sababu ya imani yako kuwa nini kwa barabara katika njia ya Mwenyezi Mungu. Labda wewe ukiwa tajiri utamsahau Allah tabaraka wa taala. Na hadithi al-Qudsi inathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu anatuambia mwanadamu, usililii kuwa tajiri kwa sababu nilikufanya uwe katika hali ya kati kwa kati, kwa sababu ninajua ukiwa katika hali hiyo ndio utakapotekeleza ibada yangu vilivyo. Na yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia na katika waja wake na wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kuwa matajiri. Kwa hiyo wale matajiri unaowaona wanatekeleza ibada ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia laiti angeliwafanya kuwa maskini basi imani zao zingewaponyoka. Fikiria kumbe matajiri kuna watu ambao wanatekeleza ibada kwa sababu Allah amewajalia kuwa matajiri.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, na katika waja wangu kuna wale ambao niliwajaalia kuwa ni wagonjwa miaka yao yote, na laiti ingeliwafanya kuwa na afya basi ibada zao wangeziacha. Na kuna wakati kuna watu wanafanya ibada kwa sababu ni wagonjwa, na ndio imani zao zimesimamia hapo. Na Mwenyezi Mungu akatuambia, katika waja wangu kuna wale ambao nimewajaalia afya nzima, na nikiwafanya wagonjwa basi ibada zangu zitawaponyoka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yote mwachie nani? Mwachie Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo salatu istikhara hii, ndugu yangu Muislamu, ni swala ambayo unaiswali kwa sababu una mambo mawili ambayo yamekuchanganya. Mwalimu anaendelea anatuambia salatu istikhara haina muda maalum, sio lazima uiswali katika wakati maalum. Wakati wowote unajaliwa kuwa na wakati, basi tekeleza. Utakaposwali salatu istikhara unaombwa kuomba dua. Kama vile nilivyosema, salatu istikhara ni swala ambayo mambo mawili haujui lipi kuna kheri ndani yake. Kwa hiyo unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimlilia Allah tabaraka wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye akuoneshe njia iliyokuwa nzuri ili uweze kufuata lile ambalo lina kheri. Zamani yani dini ni kama haikuacha kitu, yani imekupatia njia zote ili wewe uwe kila siku connected na Allah tabaraka wa Ta'ala. Usifanye mambo peke yako alafu baadaye ukaanza kujuta, lakini mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah tabaraka wa Ta'ala ili Allah aweze kukurahisishia na kukuonesha njia iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu Waislamu, salatu istikhara dalili yake ni hadithi inapokelewa na Jabir. Jabir radhi za Allah ziwe juu yake, anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikhara. Mtume Jabir anasema mtume alikuwa anatufunza, yani ilikuwa ni klasi kabisa, anawaikaza chini hapo, alafu anawapa darasa ya salatul istikhara, jinsi ya kuswali swala ya nini ya istikhara. Jabir anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikhara fil umuri kulliha, katika mambo yetu yote ambayo tunapaswa kufanya. Unajua salatul istikhara yani imekaa kama yani leo mfano wewe ukiumwa unamtafuta nani? Unamtafuta daktari, unamshauri, unamwambia hizi siku nasikia bavu linaniuma, nasikia mgongo unaniuma, kichwa kinaniuma. Kweli si kweli? Alafu kichwa chenyewe cha kuendelea. Ukiwa na tatizo la afya unamuona daktari. Ukiwa na tatizo la familia unamuona muhusika wa jamii akutatulie matatizo katika familia. Na ukiwa na matatizo ya imani inacheza cheza ups and downs, unamtafuta nani? Unamtafuta sheikh akuelekeze. Ukiwa na matatizo ya math unamtafuta mathematician, au sio bwana Hamza, ili huyu mwalimu akuelekeze katika njia. Lakini Jabir anatuambia kama Muislamu, matatizo yako yote kwa ujumla inabidi uyaweke katika kitu kinaitwa salatul istikhara. Anatuambia kama yuallimuna as-sura min al-Quran, kama vile mtume alivyokuwa akitufunza sura ilikuwa ikiteremka katika Qur'an. Jambo muhimu wa salatul istikhara. Idhan Jabir tunamuelewa kwamba Jabir anatuambia jinsi mtume alikuwa anafunza mfano jinsi ya kusoma sura Tauba au jinsi ya kusoma sura Yunus au jinsi ya kusoma sura Ibrahim au sura Al-Hajj au sura Al-Mu'minin, ndivyo jinsi mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawafunza kisha kufanya nini? Ya kuswali salatul istikhara, ili uone umuhimu wake. Yani unawekwa kama jinsi swala ya Qur'ani inafunzwa. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia idha hamma ahadukum bil amri, atakapochanganyikiwa umoja wenu. Kuchanganyikiwa manake haujui upite njia gani au haujui uchukue uamuzi gani. Mtume anatuambia idha hamma, ham yani wakati unapotaka kufanya jambo. Idha hamma ahadukum bil amri, atakapopendelea au atakapotaka umoja wenu kufanya jambo, mtume anatuambia falyarka rak'ataini min ghairi al-fariida, basi aruku raka mbili. Kuruku maana yake hapa ni kuswali, bimaana aswali raka ngapi? Raka mbili, ambazo hizo raka si lazima, min ghairi al-fariida sio lazima, lakini maana sio katika salawatu wajiba, katika zile za faridha, lakini katika sunna. Thumma liyaqul, kisha aseme. Nataka ndugu Muislamu, kama una kalamu na karatasi au labda utamtafuta baadaye, nataka uchukue kalamu na karatasi uandike dua hii, au baadaye labda unaweza kaingia kwenye internet ukaandika salatul istikhara, dua hii ikashuka. Lakini nataka kwa sababu darasa hili lote Kazi kubwa tunayo ni kujua kusoma dua hii, kwa sababu kama ukujua kusoma dua hii maana tayari wewe darasa ni kama umepoteza faida kubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sikiliza maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafunza masahaba wanaposali salatul istikhara. Anasema jambo la kwanza, Allahumma astakhiruka biilmika. Allahumma astakhiruka biilmika. Hii ni neno la kwanza unaanza kusema, na dua hii unaisoma baada ya kumaliza swala, kabla ya kuondoka unainua mikono. Allahumma astakhiruka biilmika. Wa acha kidogo ili tupate nafasi ya kuandika na tufahamu maana yake. E Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, astakhiruka biilmika. E Mwenyezi Mungu, ninaomba kheri ambayo ni kheri nzuri kutokana na elimu yako, yani ujuzi wako. E Mwenyezi Mungu, ndio unajua kheri ambayo mimi itanikuta na jambo hilo liwe ni kheri kwangu. Kwa hiyo astakhiruka, naomba kheri kutoka kwako, kutoka katika elimu yako. Neno la pili, wa astaqdiruka biqudratika. Astaqdiruka biqudratika ni kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu akukadirie kutokana na makadara yaliyokuwa mazuri kutoka kwake. Wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba ewe Mwenyezi Mungu katika fadhila zako zilizokuwa kubwa kabisa. Mistari mitatu. Allahumma astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba katika fadhila zako. Kumbuka kwamba dua hizi zote ni kama unagusia pande zote ambapo kuna kheri, unagusia pande pote ambapo kuna makadara, na unagusia pande zote ambapo kuna fadhila. Bimaana kheri ambayo itapatikana katika mambo mawili, unamwomba Mwenyezi Mungu kheri hiyo ndiyo kheri ambayo unaitaka, na iwe ni katika elimu yake Mwenyezi Mungu akuelekeze ndani yake. Hiyo ni moja. Jambo la pili, makadara ambayo ni ya kheri, sio makadara ambayo ni ya shari, makadara ambayo ni ya kheri yanapatikana katika hili jambo, katika moja katika mambo mawili ambayo utakayofanya, basi makadara hayo yawe katika hilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa amekuamulia uweze kulichukua. Ama jambo la tatu ni kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, na mwanadamu anapopata fadhila za Mwenyezi Mungu, fadhila ya Mwenyezi Mungu inaingia katika zile khairati na hasanati, mambo yote ambayo yanaleta furaha katika moyo wako, mambo yote ambayo yanakuja kuletea utulivu na raha katika nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja dua inaendelea, inasema fa innaka taqdiru wala aqdir. Ewe Mwenyezi Mungu, ni wewe peke yako unayekadiria, wala mimi siwezi nikakadiria mambo. Bimaana mimi kama mwanadamu siwezi nikasema, yani baina ya watu wawili. Acha nitoe mfano ili tuelewane vizuri. Mfano, mtu anataka kuoa, lakini katika kuoa, masha Allah, Allah akamfikisha sehemu kakuta kuna watu wawili, kuna Khadija na Zainab. Na Khadija na Zainab masha Allah katika dini wote wanashikamana na wanashikamana na dini, wako vizuri na wanashikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unatamani kumchukua mmoja kati yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa unakuwa haujui nimchukue Khadija ama nimchukue Zainab. Kwa hiyo hapa unamwambia Allah Tabaraka wa Ta'ala, fa innaka taqdiru wala aqdiru, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye unakadiria mambo yote, yani min alqadar, katika ile ambayo atakayenikuta, ikiwa nitamchukua Zainabu au nitamchukua nani, nitamchukua Khadija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, katika hawa wawili sijui makadara yangu au maisha yangu na wao, au moja kati yao makadara yetu itakuwa vipi. Kwa hiyo unamwachia Mwenyezi Mungu hilo kadhalika. Alafu unamwambia tena baada ya kusema fa innaka taqdiru wala aqdir, unasema wa ta'lamu wala a'lamu, na unajua wala mimi sijui. Yani Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua undani wa hawa watu wawili ambao mimi labda nanuia kuoa umoja kati yao. Mwenyezi Mungu anajua undani wa Zainab na anajua undani wa Khadija. Idha mimi katika hii nafasi nisiripukiripuki nikavumbuka vumburuka tu nikasema mimi namuona tu Zainab yuko sawa, yuko safi nini, acha nichomoke zangu. La, kwa sababu wewe mwanadamu haujui undani wa nafsi za hawa watu. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, unaendelea na kusema Wa anta allamul ghuyub, e Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye mjuzi wa elimu ya nini? Ya ghaibu. Kwa sababu mwanadamu asishangae au akashtuka na yaliyoonekana mbele ya macho yake. Tuko tunasema kwa sababu yaliyoonekana mbele ya macho yanaweza kuwa si yaliyoonekana kwa undani, au yaliyokuwa ndani sio ile ambayo yanaweza kuwa yanaonekana kwa nje. Mtu anaweza kuwa anaonekana na sura mbaya, mtu anaweza kuonekana kwamba hana mpango, lakini undani ndani ni mtu wa kheri na ni mtu wa baraka. Kwa hiyo hapa unaombea Mwenyezi Mungu, wa anta allamul ghuyub, e Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mjuzi wa elimu ya kuto kujua wanadamu, bi maana elimu ya ghaibu wewe ndiye ambaye unaijua. Ukitizama maneno haya yanakuonesha sawasawa na sambamba ya kwamba dua hii ambayo uko namlilia Allah, dua hii ambayo uko naiomba, bila shaka ni dua nzito, kwa sababu umemkabidhi na umemwachia Mwenyezi Mungu na umempatia Mwenyezi Mungu kila kitu. Yeye ndiye ambaye akufanyie control katika mambo ambayo wewe unataka kuchukua uamuzi katika maisha yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na baada ya hapo unasema, sikiliza, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta ta'lamu, ikiwa unajua, na Mwenyezi Mungu anajua bila shaka. Yani hii ni uslubu tu, ni njia ya kutumia, lakini hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, unasema Allahumma in kunta ta'lamu, e Mwenyezi Mungu umekutwa unajua, yani ya kwamba umoja katika hawa, in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya kwamba hili jambo, nataka uchukue full stop katika hili jambo. Unaposema hili jambo, lazima lile jambo ulitaje. Tuko sawa? Yani hili jambo, Mwenyezi Mungu, ikiwa unajua ya kwamba hili jambo, bimaana mimi kwenda mfano kufanya business Cameroon au kwenda kufanya business Zambia, yani moja katika hizi nchi mbili, ikiwa unajua Mwenyezi Mungu ya kwamba katika moja katika ya mawili khair, na khairi ndani yake, khairu li, kuna khairi ndani yake. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, unataja lile jambo, kama ni majina wa dada wawili unataja, kama ni sehemu unataja, kama ni aina business unataja, hili jambo jambo gani unalitaja. Khairu li, yani maana ya Mwenyezi Mungu baina Khadija na Zainab, ikiwa umoja kati yao kuna kheri ndani yake yangu mimi, kuna kheri ndani yake yangu mimi, katika upande gani? Jambo la kwanza, kheri katika nini? Lazima ujiulize swali. Mtu anatuambia kwanza, la kwanza kabisa, bismillah, kheri ya kwanza ipatikane katika dini yako, khairul li fi dini, yani bi maana kama ni Khadija au kama ni Zainabu, kheri yangu mimi kwake itapatikana katika dini yangu. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo dini inapewa kipaumbele kabla ya vyote. Tuko Waislamu? Sio lete habari zingine zingine za mambo mengine. Dini kwanza. Bana, mkifanya business, hii business inaletea kheri katika dini. Wallahi Mwenyezi Mungu, kama unajua hii business italetea kheri, bora upotee. Kama unajua Maira, unajua kama ni Khadija ataniletea matatizo katika dini, atanifanya mimi nichanganyikiwe, naweza kuota hivi na dini nisahau na hali kadhalika, kumbe sio katika kheri katika dini yangu. Bora Mwenyezi Mungu niepushe. Kwa hiyo unasema Mwenyezi Mungu, khairul li fi dini, huyu mtu au huyu dada itakuwa ni kheri kwangu katika dini yangu. Hiyo ni moja. Wa maashi, na maisha yangu. Kumbe uko na dini na uko na nini? Uko na maisha. Kuna mtu alikuwa yuko na maisha mazuri, lakini dini yake ndio hivyo tena. Kweli si kweli? Na kuna wakati mtu yuko na dini lakini maisha yake ndio hivyo tena, yani ya kusukuma sukuma. Lakini hapo namuomba Allah tabarak wa taala katika dua hiyo ya salatu istikhara, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie lolote lile ambalo ndani yake mna khairi yako katika dini yako. Moja, tumesema khairun li fi dini wa maashi, na maisha yangu. Jambo la tatu muhimu sana, wa aqibatu amri, na kitu tunaita matokeo mazuri baada ya mimi kuiaga dunia. Aqibatu amri ni wakati wa kufanya jambo afu unalimaliza lile jambo. Yaani maana sisi tuko duniani, unaishi duniani mpaka siku unaondoka. Iwe kuishi kwako duniani mpaka siku yako kuondoka, uondoke hali ya kuwa kile ambacho ulichomuomba Allah tabarak wa taala kidumu kuwa ni kheri kwako. Nitakupatia mfano. Kuna wakati mtu unalia, nataka mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kiume, Mwenyezi Mungu anakupatia mtoto wa kiume, unamlea anakushinda mpaka unaweza kumwombea laana. Unamwambia Mwenyezi Mungu, ningelijua huyu mtoto singemzaa.
Na dua hizi Mwenyezi Mungu tumekatazwa na dini, bila shaka tumekatazwa kabisa. Alafu yule mtoto labda ulikuwa ni tajiri, business uliyoifanya ukawa Mwenyezi Mungu upatie business, lakini umefanya fanya bila dua, yule mtoto anakuja baadaye, wewe umeshaondoka, anachukua ile mali ambayo uliyoikusanya wewe, alafu anaanza kuitumia katika njia ya haramu. Ina maana wewe umeshaondoka duniani tayari, lakini pesa ambazo umekusanya wewe umeziacha ziko zinatumiwa katika njia ya haramu. Utaulizwa mbele ya Allah wala utaulizwa? Utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme mimi nimekufa tayari, yaliyosalia huko yanabaki huko huko. Hapana, ni kwamba hapo naambiwa ya kwamba ndio maana msiba mkubwa mwanadamu anapata anapofariki ni kwamba anapofariki anakusanya kusanya pesa, alafu anapofariki ile pesa anaiacha. Msiba ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu anaulizwa kuhusu ile mali ambayo aliiacha, mtu ambaye anaitumia. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanaacha mali inatumiwa katika njia ya halali na njia nzuri na familia zao. Allahumma amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mambo matatu, ndugu yangu Muislamu, hayo usiyasahau. Chochote kile ambacho utakachokipata katika maisha yako, kiwe ni kheri kwako katika dini yako, kiwe ni kheri kwako katika nini, katika maisha yako, na kiwe ni kheri kwako wakati wote utakapoaga dunia unaondoka. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ajilun amri au ajilihi, e Mwenyezi Mungu, kama itakuwa ni vizuri nikipate haraka basi nijalie nikipate haraka, na e Mwenyezi Mungu, kama ni kheri kwangu nikipate nimekawia, hata nikipate nimekawia. Mwanadamu kila siku anakuwa na wasiwasi. Kuna wakati kuna vitu unataka kuvipata haraka haraka, lakini Allah anajua ukipata haraka haraka itakuharibia maisha. Mwenyezi Mungu anafanya anataka kuakhirishia, lakini kuakhirishia ndio msema mwanadamu anaanza yani kupambana. Ndio Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba wanadamu, wewe unataka mimi nataka. Sawa, kuna wakati unataka kitu fulani, Mwenyezi Mungu anataka akutakie kitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia fa in radita bima urid, ukiridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu anakutakia, anambia Mwenyezi Mungu anakuambia utaishi maisha ya raha na furaha. Lakini uking'ang'ania tu lile ambalo wewe unalitaka, Allah anakuambia utakuacha uchukue unalotaka, lakini utahangaika duniani kama gisi ni nyama inakimbizana kutafuta riziki. Umeona simba anatafutana na nyama na chakula katika pori. Mwenyezi Mungu anakuambia na wewe utahangaika hangaika hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukutaka kuwa na subira ili Mwenyezi Mungu akupe kile ambacho ni kizuri. Ndio nimesema unapoomba dua mwache Mwenyezi Mungu akuchagulie, mwache Mwenyezi Mungu akuoneshe njia. Na hapo moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika dua, utakapomwomba Mwenyezi Mungu hayo yote, kama mna kheri katika hayo, katika dini yako, katika maisha yako na katika maisha yako ya baadaye, faqdirhu li, Mwenyezi Mungu nikadirie, kama ni Khadija nimpate na kama ni Zainabu nimpate. Tuko Waislamu, yani huyo ambaye mna kheri ndani yake katika dini yangu, huyo ambaye mna kheri ndani yake katika maisha yangu, huyo ambaye mna kheri ndani yake katika nini, katika maisha yangu mimi nitakapoondoka. Maskini ya Mungu, kuna wababa wakishafariki, mama baadaye anaanza kufanya maajabu. Watoto walikuwa na swali wanakuwa tena waswali, watoto walikuwa wanafunga wanakuwa wafunga. Hizi ni misiba za Uislamu. Kadhalika hali zinatokea, unakutana mama nyumbani ndiye alikuwa ni mtu mshikadini, anafanya juhudi bidii za kuwafunza watoto, za kuwakaza na kuwakana. Wakati mama anafariki, baba ndio tena lezi number 1, watoto ndio tena wanapoteza dini moja kwa moja. Haya ni masuala ambayo kila siku lazima tumuombe Allah tabaraka wa taala atuoneshe njia na atuoneshe pale ambapo mna kheri ndani yetu katika dini yetu na katika maisha yetu, na hapo tutakapokuwa tumeondoka duniani hatupo, lakini vizazi vyetu sisi vibaki katika kheri na baraka kwa ajili ya wale ambao watakaobaki na wale insha Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqdirhu li wa yassirhu li, bado kama Mwenyezi Mungu nikadirie hilo la kheri, na pia Mwenyezi Mungu nakuomba unirahisishie katika hilo, wayassirhu li, kwa sababu hakuna jambo lepesi hapa duniani isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya. Mambo ya kheri tunaona ni magumu, hata mambo ya shari ni magumu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu mambo ya kheri atakuwa mepesi, hapana. Na mambo ya kheri pia kuna mtihani, kwa sababu ni ahadi Mwenyezi Mungu alitoa wakati alimteremsha Adam na mama Hawa hapa ardhini, akamwambia kabla ya kuwateremsha akamwambia msili ule mti, mtakapoula ule mti basi mtakuwa na maisha ya taabu hapo katika hiyo ardhi. Kwa hiyo uwe ni milioneri, yani milioneri mwenyewe maisha yake na matatizo, yani matatizo, shida kabisa. Anajua wabandia wataniingilia kwa niue, wanichukulie hela wangu. Wewe mimi na wewe tukifanya saving kama kuna kadhalika 10 ndani, unakuwa na wasiwasi, utafunga mlango na kuingia kwanza, huyu jamaa ndani asio amesikia kama nimeweka hela, atakuingia ndani kuzinyakua. Ila uko na wasiwasi utakavyokuwa vizuri.
Lakini unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo Mwenyezi Mungu mkadirie akurahisishie, wayassiruhu li, ewe Mwenyezi Mungu unirahisishie. Yani mfano, yani tunaona katika mambo ya business, kama unafanya business Mwenyezi Mungu akurahisishia, kutie baraka ndani yake, yawe mepesi, na katika kuwa mepesi bila shaka itakupatia moyo ya moyo wa kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Na ama la mwisho, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu unikadirie jambo hilo nilipate, hilo la kwanza, na unirahisishie, wayassiruhu li, na unirahisishie hilo jambo la mwisho kabisa, thumma barik li fi, na unibarikie jambo hilo ya Allah. Unakisema swala ndugu zangu Waislamu, lazima kile kitu kiwe na nini? Kiwe na baraka. Na kitu ambacho hakina baraka ndani yake maana yake basi khalas. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia jambo lolote ambalo mwanadamu anafanya bila kusema bismillah, basi ile jambo halina ndani baraka ndani yake. Na kitu kutokuwa na baraka ndani yake ni kwamba unakifanya kukifanya tu, lakini haubariki ndani yake. Mpaka tunaambiwa yani tukila tuseme baraka, kwa sababu chakula kiingia tumboni kiingie kuna baraka, kinajenga mwili kuliko kufanya kuharibu mwili. Utakula chakula unakula vinaharibu, kwa sababu haukutaja jina la Allah tabaraka wa taala. Lakini unapotaja jina la Allah linateremka, chakula kile kinateremka hali ya kuwa lina chakula kinaambatana na jina la Allah tabaraka wa taala, na vitu vyote duniani vinamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usijifikirie maisha yako kwamba wakati unasema bismillah ni wewe unasikia. Hata kile chakula unakula unaposema bismillah kinakusikia, kwa sababu ni moja katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaambiwa wabarik li fi. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu utakaponikadiria mtu huyo, utakaponikadiria business hiyo, basi Mwenyezi Mungu nakuomba unirahisishie ndani yake harakati zangu na mambo yangu na yote nitakayofanya, na Mwenyezi Mungu kadhalika nakuomba unibarikie ndani yake. Kumbuka ya kwamba ukiwa na baraka ile business utakayoifanya, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ataweka baraka, utakuwa unapata unatoa na wewe kadhalika kwa ajili ya wale ambao wanahitajia katika maisha yao. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupeleka katika njia nyingine, akatwambia wa in kunta ta'lamu, e Mwenyezi Mungu, hii ni dua sasa iko pale pale, lakini inaelekea upande mwingine. E Mwenyezi Mungu, na ikiwa kwamba unajua anna hadha al-amr, jambo hili sharru li, ndani yake mna shari. Yani nataka ujue baina Mariamu na Zainabu au baina Khadija na Zainabu, umoja kati yao mimi namuona kama poa kabisa, fiti mashaallah, kaikaa poa, lakini kama umoja kati yao ana shari ndani yake. Shari kawaida haionekanaje. Mtu anataka kuchekea, lakini moyo yake anakuambia nitakuua, na anakuonyesha meno. Na kuna watu, kuna wakati mtu anaua yuko anacheka. Subhanallah. Kwa hiyo hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuokoe na shari ambayo imo katikati ya watu wawili, na business ambayo unaifanya au mipango yoyote ambayo unaifanya, kama mna shari ndani yake. Na shari hizi Mtume anaendelea anatuambia shari hizo kuna wakati ni shari zinakuja zinakuwekea shari, au business au huyo mtu ambaye unataka kumtafuta anakuja na shari. Shari hiyo tatizo lake ni nini? Ni kwamba linakuja kuingia katika dini. Anakuletea shari nini? Anakuletea shari katika dini. Tunapozungumzia shari ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kwamba ni mwanamke ambaye, na sio mwanamke tu, kwa mwanaume kadhalika, mtanihurumia, niko nataja mwanamke tu yani. Anaweza kuwa mwanaume, mwanamke ambaye anataka kuolewa, lakini mashaallah kuna Abu Bakar na kuna Uthman, majina makubwa sana, anachanganyikiwa na yeye kadhalika. Ili watu tuseme shekhe, mbona tunazungumzia hapo tu, kwani pakipatikana Abu Bakar na Uthman na mimi ndio tena natafuta mchumba nichukue nani? Yani njia zote zinaenda njia zote, iwe ni huko au ni huko. Sikiliza, kuna wakati mtu unamchukua huyo mtu anaweza kukuletea mabala, misukosuko na tatizo na mabala katika dini yako. Tumeona watu wameoa, walikuwa na swali wakaacha kuswali, ndio matatizo. Mtu anakimbia shekhe, anakwambia mimi bana matatizo yamenizidia, siwezi kuswali tena. Unamkuta mtu subhanallah alikuwa na mtandio, baada ya kuolewa mtandio anatupa. Ni shari sio shari? Ni shari, umeleta fitna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia unamuomba Allah tabarak wa taala akukinge na mwanaume kama utakuwa uko na mipango ya kuoa, kama huyo Abu Bakar au Uthman, mmoja kati yao atakuletea matatizo na shida shida na fani fani things katika dini, basi Mwenyezi Mungu namuomba, Mwenyezi Mungu, na hili jambo ambalo nataka kulifanya, kama ndani yake mna shari katika dini yangu, kama ndani yake mna shari katika maisha yangu, kama ndani yake mna shari baada ya kuondoka duniani. Unasema wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri au qala 'ajilun amri wa ajilihi fasrifhu Anni, e Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa utukufu wako uniepushe na jambo hili. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unikinge na business hii, au unikinge na mtu huyu, au unikinge na mipango hii. E Mwenyezi Mungu, mipango hiyo ambayo itakayoniletea shari katika dini langu, shari katika maisha yangu, shari katika maisha nitakapokuwa nimeondoka duniani, basi Mwenyezi Mungu nakuomba kabla ya yote unikinge na hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamalizia anasema, waqdiri khaira haithu kan, e Mwenyezi Mungu na unikadirie kheri popote pale itakapokuwa. Kuwa makini sana hapa, tuzungumzie ili neno la mwisho unaposema Mwenyezi Mungu na unikadirie kheri popote pale, haithu kana, popote pale kheri itakapokuwa, ina maana hapa unakuwa umevuka mipaka. Hauzungumzii tu kuhusu Khadija na Zainab, bali unazungumzia kuhusu nini? Soma hadithi tunaiona, unazungumzia kama Mwenyezi Mungu baina hawa ambao mimi ninawaona wote wawili kheri hamna ndani yao, basi Mwenyezi Mungu popote pale kuna kheri ambapo mimi sijui, ufanye nini? Unikadirie nayo. Idhan unampatia Mwenyezi Mungu njia, na wewe pia una hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sio ung'ang'anie tu bwana ni hapa piga uwe mimi ni hapa, hapana. Mwachie Mwenyezi Mungu. Ni lazima kwa mwachie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Mimi najua kuna wengi, lakini hawa ndio ambao nimeona. Lakini kama kuna business nyingine ambayo ni ya kheri kwangu, Mwenyezi Mungu nakuomba hiyo business uniletee nayo. Mwenyezi Mungu, kama kuna project au kuna mipango ambayo ni ya kheri kwangu mimi kadhalika ambayo sioni au sina mpango nayo, Mwenyezi Mungu basi nakwambia waqdir lil khaira haythu kan, na unikadirie ya kheri popote pale kheri itapatikana insha Allah. Kama hawa wanawake ambao wako wanatafuta, wako mfano Tanzania au wachumba wanatafuta wako Kenya, basi Mwenyezi Mungu popote pale duniani ambapo unajua kuna kheri, Mwenyezi Mungu nikadirie. Na hapo panakuja swala kusema kwamba yani mtu asiri anang'ang'ania sehemu tu, anasema mimi ni hapa, mimi ni hapa, mimi ni hapa, basi. Lakini mwachie Allah tabarak wa taala, kwa sababu hadithi ya Mtume kwambia hauwezi ukajua Mwenyezi Mungu anaweza akakupatishia kheri sehemu popote pale duniani, lakini ikawa ni kheri kwako kuliko pale ambapo wewe pale unang'ang'ania au unakazania. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, thumma ardhini bihi, e Mwenyezi Mungu, na kheri hiyo ambayo utakayonikadiria popote pale ilipo, nifanye mimi niwe niko nayo radhi, yani wewe uiridhie, yani siji baadaye ukaanza kujuta na kulia. Na tangu hapo kama Muislamu katika maisha yake hapaswi kujuta. Yani Muislamu huwa hajuti. Unajuta katika mambo ambayo nitakwambia mambo gani. Unaweza kujuta kuona jinsi labda haukuhifadhi msahafu wakati ulikuwa na miaka 7 miaka 10. Unasema laiti ningehifadhi msahafu niko kijana, kwa sababu labda ubongo bongo wangu ndio ulikuwa uko shapshapu, yani moto moto. Unaweza kujuta. Unaweza kusema la, najuta mimi kuona mtoto wangu hakuwaga shehe. Yani mambo sababu unajuta ndio, lakini hauwezi kusema najuta kuona nimemuoa mtu fulani. Unazua balaa duniani ndugu yangu Muislamu. Unazua balaa duniani. Ulishafanya business, umeshaondoka, umeshakwenda, lakini matatizo kuna huku. Unasema la, kwa kweli ningejua kama hii business ya kuuzisha kondoo ndio hivi, mimi kwa kweli kwa kondoo tena. Hapana. Nimeshaingia katika business ya kuuzisha kondoo, basi moja kwa moja Mtume anatuambia basi sema qaddara Allahu wa mashaa fa'al. Mwenyezi Mungu amekadiria hayo, basi mtake Mwenyezi Mungu radhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia utakapoanza kujutajuta vitu ambavyo tayari umeshaingia ndani, itakuwa ni sababu ya wewe kuanza kukufuru neema za Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Kwa sababu ukianza kusema ningelijua singemuoa Mariamu au ningelijua singemuoa Zainabu, tayari moja kwa moja yule Mariamu yuko nyumbani au yule Zainabu yuko nyumbani, utaanza kuona mdharau, wala hautampatia tena cheo tena, au tunaona kama ni kitu kipo tu yani, na utakuwa hata kumfanyia vibaya utamfanyia vibaya, kwa sababu tayari hauna tena yani ule moyo wa kupenda kile kitu, sababu uko na juta katika maisha yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanadamu kama Muislamu anapoanza kujuta, basi anakuwa ameanza kufungua mlango miongoni mwa milango ya shetani. Allah tukinge usu inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio dua. Nitaisoma tena kwa mara nyingine kwa wale ambao walikuwa wakiandika, labda nilikuwa nafanya tarjama chapchapu. Soma dua, nasoma. Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia Jabir, ewe Jabir, utakapotaka kufanya jambo basi soma dua hii. Dua yenyewe ni hii, Allahumma astakhiruka biilmika. Nitasoma mara tatu insha Allah. Naanza Allahumma astakhiruka biilmika, Allahumma astakhiruka biilmika, Allahumma astakhiruka biilmika, wa astaqdiruka biqudratika, wa astaqdiruka biqudratika, wa astaqdiruka biqudratika.
Wa as'aluka min fadlika al'azim, wa as'aluka min fadlika al'azim, wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wala aqdir, fa innaka taqdiru wala aqdir, fa innaka taqdiru wala aqdir, wa ta'lamu wala a'lam, wa ta'lam wala a'lam, wa ta'lam wala a'lam, wa anta 'allamul ghuyub, wa anta 'allamul ghuyub, wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini, khairun li fi dini, khairun li fi dini, wa ma'ashi, wa ma'ashi, wa ma'ashi, wa 'aqibatu amri, wa 'aqibatu amri, wa 'aqibatu amri, faqdirhu li, faqdirhu li, faqdirhu li, wayassirhu li, wayassirhu li, wayassirhu li, thumma barik li fihi, thumma barik li fihi, thumma barik li fihi, wa in kunta ta'lamu, wa in kunta ta'lamu, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, anna hadha al-amra, anna hadha al-amra sharrun li, sharrun li, sharrun li fi dini, fi dini, fi dini, wa ma'ashi, wa ma'ashi, wa ma'ashi, wa 'aqibati amri, wa 'aqibati amri, fasrifhu anni, fasrifhu anni, wasrifni anhu, wasrifni anhu, wasrifni anhu, waqdir li alkhaira, waqdir li alkhaira, waqdir li alkhaira, haythu kan, haythu kan, haythu kan, thumma ardini bihi, thumma ardini bihi, thumma ardini bihi. Hiyo ndio dua ambayo tunaomba kusoma ndugu zangu Waislamu. Dua hiyo ndio dua ambayo inaitwa salatul istikhara. Ni wakati ambapo mambo mawili yanakutatiza, mambo mawili ambayo haujui ni lipi ambalo la kheri, lakini tazama katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatufunza ya kwamba si mambo mawili peke yake, lakini mwisho wa dua kabisa unamwachia Allah amri hilo, unamwambia ewe Mwenyezi Mungu, na kama katika haya mawili ambayo mimi ninadhani mna kheri ndani yangu, lakini labda kheri hamna ndani yao, basi Mwenyezi Mungu faqdirhu li, yani faqdir li alkhaira, nikadirie kheri haithu kan, popote pale kheri hiyo ipo. Na kumalizia, na inasemekana kwamba ili tuweke wazi baadhi ya masuala ambayo watu wengi wanasema ya kwamba unamfuata shekhe, unamwambia shekhe akusomee au shekhe akutizamie. Ndugu yangu Muislamu, hauna shida ya kumtafuta shekhe akutizamie, sawa, ili tuseme mbali. Yani subhanallah, kuna mtu anaenda kwa shekhe, shekhe mimi yani nataka nioe, shekhe mimi nataka nifanye business, shekhe mimi na mpango, shekhe nataka nifanye hili jambo, lakini naona mimi swala zangu ndio tena ziko yala yala, nataka wewe ndio nisaidie kuswali swala ya istikhara. Hili jambo katika dini halipo kabisa yani. Kwa Islam wala asije mtu akaja kwambia hata kwani shekhe ana binti wake hapo labda amekosa wachumba, wewe ukaja unaambiwa unatafuta mchumba akakusukumia yani. Akwambia nimeona katika ndoto ya kwamba binti yangu ndio anakustahili. Na vipi tena shekhe? Ndio njoo hivyo sema kuombea dua. Subhanallah. Kwa hiyo wewe ombee dua peke yako, kwa sababu unapoomba dua peke yako ni dua inatoka moyoni moja kwa moja na inamwelekea Allah, na Allah anaona kitu kwa moyo wako. Na Allah ametuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mtume aliambiwa na Allah tabarak wa taala, waja wangu wanapokuuliza kuhusu mimi waambie niko karibu nao, na maombi yao yote nayasikia na bila shaka nitayajibu. Kwa hiyo subhanallah, hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka niweke wazi ya kwamba Muislamu yeye mwenyewe anaweza kufanya hilo jambo, lakini hamna ubaya ukimuomba shekhe na yeye pia katika hilo, katika dua zake awe anakukumbuka na awe anakutizamia kama kuna kheri insha Allah, na si vibaya kumpa majina labda na shekhe na yeye, wewe na yeye mnasaidizana, huenda Allah anaweza kaleta kheri, na insha Allah kama kuna nuru ambayo Mwenyezi Mungu amemteremshia nayo anaweza akakuonea, lakini sio tumekaa nyumbani tu eti mimi nimeshafikisha mzigo kule nasubiri majibu. Hapana, wewe kazi lazima ufanye, alafu kama Mwenyezi Mungu akikutanisha mambo mawili yanakutana, fabiha wa neema, kheri zote Mwenyezi Mungu alete kheri.
Jambo la pili tunaambia kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba swala hiyo lazima uiswali mara nyingi mara nyingi. Hapana, ule swali mara moja kwa yakini kwamba Allah atakubali inshallah. Kwa hiyo hakuna budi ya wewe kuswali yani mara kwa mara. Na katika hadithi ambayo tulisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia utakapokuwa na mambo mawili ambayo yanakutatiza, basi swali alafu umwachie Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi hiyo ambayo kidogo inakuja kuwa ni zinakutana, Mtume anatuambia usali mara saba. Usali mara ngapi? Mara saba. Kama tunafahamu katika dini namba saba ina nafasi kubwa sana katika dini. Katika hadithi hiyo Mtume anatuambia usali mara saba, yani siku za kupatana, sio lazima za kupatana, zinaweza kuweza kuachana, lakini usali mara saba alafu moyo wako uwache wazi. Yani sio unaswali wakati ambapo tayari umeshanuia, ewa na mimi business yangu ya kwenda Kameruni tu iwe itakavyokuwa pale. Yaani mwache Mwenyezi Mungu, usiweke uamuzi katika roho, mwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye akuchagulia. Maana unaposwali swala hiyo usi tayari umeshaamua, kwa sababu kama umeshaamua au katika moyo wako tayari hakuna shida kuswali tena, sawa. Lakini acha moyo wako wazi na umtegemee Mwenyezi Mungu. Na mimi naamini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu bila shaka anaweza akakutatulia inshallah. Na katika hayo yote pia tunazungumzia kwamba na jambo lingine, uwe mkweli katika maombi yako, sawa. Uwe mkweli katika unayoomba, maana uyaombe hali ya kuwa kweli wewe uko unatafuta mchumba na Mwenyezi Mungu anaona nia yako na moyo wako, na Allah dua yako bila shaka mizani utakuwa unaomba ukweli, yani inaitwa ni asir, yani ule ukweli upatikane katika dua ambayo uko unaiomba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani naamini kwa siku ya leo nitakuwa nimesikia mwisho wa darasa la salatu istikhara ambayo tumezungumzia kwa siku ya leo. Swala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, swala muhimu sana katika uhai wa mwanadamu. Kama ulivyoona swala hii ndugu zangu Waislamu inakusanya mambo mengi ya dini, ya maisha na hata ya baada ya kuondoka duniani, ili kesho kutwa pasije kutokea maajabu huku, kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba mwanadamu anapoondoka bila shaka huwa anakuwa na wasiwasi kuhusiana na familia yake, watoto zake, je, watabaki watu wema ama watabadilika? Na kuna wakati anapewa habari, na kama tulivyofahamu katika hadithi ya Bwana Mtume kadhalika anatuambia wazazi peponi huwa wanainuliwa daraja na walishafariki, wana viti vyao kama tunaelewa. Wakati mwanadamu anafariki, bila shaka Mwenyezi Mungu anamwambia malaika wakutandikie, yani wakupambie pepo yako. Pepo ile unaiona kwa kaburini, yani subhanallah, unakuwa unatamani kiama kisimame ili uingie katika pepo yako. Hapo umelazwa kaburini moja kwa moja, ni kama unaishi katika maisha ya raha na furaha. Lakini maajabu sana zaidi ni kwamba kila siku au miaka endapo kwa Allah daraja zako zinaenda zinainuliwa. Hapa ndipo wazazi wanamuuliza Allah tabaraka wa taala wakimwambia, ya Rabbi, ni vipi likuaje daraja zetu ziinuliwa wakati sisi tumeshaaga dunia na tunafahamu ya kwamba hapa kaburini hatutendi mema na wala hakuna cha kazi, ila tunaona kila siku tunainuliwa daraja na hatimaye labda tunafikia daraja za hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia malaika, anamwambia wazazi hao, bila shaka sababu ya nyinyi kuinuliwa daraja kila mara ni kwa sababu ya watoto zenu ambao mliowaacha duniani hapa na hapa, usiku na mchana, wakisoma Qur'ani, wakimaliza wanainua mikono, wanaomba dua, wanasema e Mwenyezi Mungu, wazidishie wazazi wetu kila la kheri popote pale walipo. Inakuwa ni sababu ya sisi kuweza kuinua daraja. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kwamba haya ni katika mambo ambayo hayana mwisho katika maisha ya mwanadamu, ni zile khairati ambazo tunazungumzia ambazo hazina mwisho. Kwa hiyo alhamdulillah, muombe Allah tabaraka wa taala katika mambo yote unayofanya, ili Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi zako, ili Mwenyezi Mungu akubarikie katika mipango yako, katika project zako, ili Mwenyezi Mungu akubarikie katika familia yako kadhalika. Mithali utakuwa umemkabidhi Mwenyezi Mungu, na mimi sioni kama atakayekuwa amemkabidhi Mwenyezi Mungu atakuwa na masikitiko yoyote siku miongoni mwa siku za dunia. Bila shaka itakuwa ni raha na furaha, au tujalie katika insha Allah. Kwa hiyo nitakomea hapo na nitarudisha mic kwa ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Saleh, nikimwambia kwamba Sheikh wangu umefikia hapo, labda dakika 10 insha Allah za maswala ndugu yangu, kama kuna ndugu zetu ambao wako tayari kupata darasa na kuuliza, tuko tayari insha Allah mwezi dakika 10 bila ziada insha Allah, kwa sababu muda ya maghrib inakurubia, ili tuweze kutoa yani ufafanuzi fulani fulani katika yale ambayo tuliyozungumza. Kwa hiyo back to you ndugu yangu Sheikh Saleh, jazakumullah khairan.
Naam, shukran ya ustadh, shukran. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Kama mlivyomsikia shekhe, tutakuwa na dakika 10 tu Za maulizo ili mwenyewe hakufahamu aweze kuuliza swala lake, na Mwenyezi Mungu ampatie Sheikh nguvu za kuweza kujibu swala hilo.
Sote Sheikh.
Na kabla ya kuwafungua uwanja wa maulizo, nataka nizungumze maneno mawili tu, maneno ambayo kwamba wama qadara Allahu haqa qadri, haliwezi kutokea jambo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia kutokea. Kwa kweli tunataka kutoa shukrani zetu Sheikh Hussein kwa udhuru ambao umeotokea kwa hizi siku kadhaa ambazo ulikuwa umekosekana. Haukuwa umekosekana kwa kutaka tu, isipokuwa ni kwa sababu maalum na sababu za kueleweka. Kwa kweli udhuru wako tuna ukubali na unaotakiwa radhi kwa kweli yani. Pia na kwa niaba ya kundi la halaqah na viongozi na ndugu zangu ambao tunao katika siku ya leo, tunawatakieni pia watu wetu wa Canada, ndugu zetu wa Canada, laidi njema na mwaka mwema wa Kiislamu insha Allah. Naam. Na kwa wale ambao wanapatikana maeneo ya huku kwetu, nataka kuwakumbusheni kwamba swala magharibi vile vile imekwisha wadia. Mnaweza mkaichukua fursa ya kuweza kwenda kuchukua sala ya magharibi insha Allah. Naam. Na kwa wale ambao watakuwa kuna maulizo yao, wanaweza wakatumia namba za simu zifuatazo: 203 687 2836. Kwa lugha ya wazungu ni 203 687 2836. Unaweza kutumia ujumbe mdogo ili tuweze kufungulia lini yako uweze kuuliza suala lako insha Allah. Naam. Na kwa wale ambao hawakuweza kunukulu dua ya salatul istikhara, insha Allah tutawafahamisha viongozi wa halaqah ili waweze kuiposti dua hiyo kwenye mtandao wa halaqah, ili kila mtu aweze kuijua dua hiyo na aweze kuitumia wakati haja ya kheri au ya shari kimtokea au mambo mawili yakimtokea hajui ni lapi la kheri.
Barakallahu fik.
Insha Allah dua hiyo tutaipost kwenye, tutaijalia kuipost kwenye shasha ya halaqah ili kila mtu aweze kuwa nayo.
Jazakumullah khair.
Na kwa wale wenye wako na maulizo yao insha Allah mnakaribishwa ili tuwafungulie nenye zenu muweze kuuliza masuala yenu, kwani shekhe yuko na dakika 10 tu za kuweza kujibu masuala insha Allah. Karibuni kwa wale wenye wako na maulizo yao insha Allah. Shukran.
Jazakumullah khair Sheikh Saleh. Barakallahu fik.
Naam, Sheikh Hussein.
Naam Sheikh.
Naona sioni mwenyewe anajitokeza kuhusikana na masuala, wa ila tu mimi naweza kuwa niko na swala limoja wakati kabla ya dawa ya mwisho ambayo tulikuwa pamoja nasi, nilikuwa niko nataka kuuliza maulizo matatu, mawili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ulijaliwa kuyajibu, na la mwisho sikujaliwa kuweza kuliuliza kwa sababu ya muda.
Karibu. Naam. Naam.
Ilikuwa ni kuhusikana na unatufundisha kila kitu ni nia na lazima unuie wakati wa sala. Naam. Swala langu ni hili: wakati mtu ukitaka kusali swala yoyote ile ni lazima unuie, ndio hivyo Sheikh?
Naam.
Sasa je, ikama inahitajika au ni kufanya kimoja tu kati ya hayo mawili?
Bila shaka. Na unakusudia sala za sunna ama za sunna bila shaka?
No, sala zozote, sala ya faradhi, kwa sababu mnatueleza mtu akitaka kusali swala ya faradhi, mfano swala ya dhuhuri, mtu akitaka kusali lazima aqimu swala. Sasa kama mtu hakuqimu swala lakini akanuia hii ni swala ya dhuhuri, je, swala yake itakubaliwa?
Naam.
Au mtu hakunuia lakini anaqimu swala ule wakati wa dhuhuri, je, swala yake vipi?
Ndio. Naam, Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kuuliza swali kuhusu masuala ya nia. Je, wakati mtu ananuia kuswali dhuhuri mfano, alafu akaswali bila kukimu sala, yani iqama, je, swala yake hukumu yake vipi? Au mtu hakunuia lakini akakimu sala? Itakavyokuwa, Sheikh wangu, jibu ni kwamba ni vizuri na ni bora sana zaidi atakaposwali mtu Kwanza awe na nia, na nia kama tunazungumzia kila siku sio mpaka mtu atamke, yani maandalizi tu yanatosha kuwa ni nia, maandalizi tu. Maana wewe umetoka kitandani, umeingia bafuni mfano, umeanza kutawadha, yani umejitayarisha kuvaa, umetia labda manukato, alafu umetia labda kanzu lako, umetia kofia tayari. Hizi harakati zote ni dalili ya kwamba tayari umenuia kuelekea wapi? Kuelekea msikitini kuswali. Pamoja na hayo, moja kwa moja katika nafsi yako kama tunazungumzia, yani inma nia bilqalbi la billisan, yani nia ni moyoni si kwa ulimi. Moja kwa moja utakapokuwa umefanya hayo yote, ni ishara zinaonyesha ya kwamba huyu anajielekeza kwenda msikitini. Hata mke wako anaweza katambua hilo bila kumwambia, na hata mtoto wako au jamii watakapoona umejielekeza moja kwa moja katika barabara fulani, wanajua mzee fulani au mtu fulani anaelekea msikitini. Kwa hiyo inatosha kuwa ni nia tayari umeiweka, ni kitu ambacho kionekani macho kwa macho, bali kiko moyoni kutokana na matendo na zile activities ambazo mtu anazozifanya. Hiyo ni moja tunaiweka pembeni. Ama swali la kusema kwamba unaposwali ni bora sana zaidi ukimu swala, usiswali bila kukimu swala, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ikiwezekana hata toa adhana kabla ya kuswali, lakini wanavyona wakasema kwamba kama kutoa adhana hamna ubaya, lakini angalau iqama ipatikane. Na moja miongoni mwa faida za kutoa iqama, shekhe wangu, ni kwamba iqama inaposimamishwa ni kwamba shaitani huwa anakimbia, shaitani huwa anakimbia. Katika hadithi Mtume alituambia kwamba adhana ikitolewa shaitani anakimbia, na wakati tunaswali sunna anarudi, na wakati tunapokuwa tunataka kuswali iqama ikasimamishwa, basi shaitani pia anakimbia tena, na tukiswali sawa sawa anarudi. Kwa hiyo iqama ina faida yake. Kwa hiyo moja kwa moja mtu anaombwa kuitekeleza iqama hiyo, lakini ili niweke wazi, haijamaanisha ya kwamba ukiswali bila iqama ya kwamba swala yako iko batila. La, swala yako iko sahihi, bali itakuwa tu na upungufu ndani yake wa thawabu za kupata ile faida na fadhila za kukimu sala. Basi kwa hiyo moja kwa moja wanavyoni wengi sana wanapendekeza kwamba mtu atakaposwali asisahau angalau kufanya iqama, hata kama hatakuwa na wakati au akashindwa kutoa adhana. Wallahu a'la wa a'lam. Naam.
Shukran ya ustadh, shukran kwa kweli. Naam, kwa ndugu zangu wale ambao wako na maulizo yao inshallah, Sheikh bado yuko na dakika 5 zilizobaki. Tukuombee mtume text message kwenye namba zetu hizo 203 687 2836 ili Sheikh aweze kujibu maulizo yenu.
Naam.
Karibuni ndugu zangu. Na katika hali ya kusubiri maswali hizo dakika 5, Sheikh, nitaka kufahamisha tu, tufahamishie ndugu zetu hapo Kanada, kwa wale
Naam.
ambao namba zao hazijasajiliwa kwenye halaqah, wanaweza kukufahamisha wewe ili namba zao tuzipate tuweze kuwajaza kwenye halaqah, wao unapata dawa zetu kama kawaida inshallah.
Naam.
Tutakukumbusha kwa ndugu zetu wenyewe namba zao hazijasajiliwa inshallah.
Insha. Naam. Na naamini katika hii mida ndugu yangu wako nafuata, bila shaka matangazo hayo tuwafikishia tena kadhalika insha Allah, tuhakikishia kwamba utameyapata insha Allah.
Inshallah. Karibuni ndugu zangu wenye wako na maulizo, Sheikh kuna dakika 3 zilizobaki ili aende kusali salatul maghrib inshallah. Karibuni ndugu zangu kwa wale wenye wako na maulizo inshallah.
Naam, Sheikh Saleh.
Naam.
Naam, kama tulivyosoma, yani as-sukutu alamatu ridha.
Naam.
Basi kwa hizo dakika tatu acha tupate angalau dua insha Allah. Na kama kuna yote yule ambaye atakayefuata darasa baadaye baada ya kusajiliwa insha Allah anytime anaweza kutumia maswali hapa katika mimi tukasaidizana katika majibu insha Allah, hata katika darasa litakalokuja Mungu akipenda.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru kwa kweli Sheikh, tusaidie dua ili tuweze kumaliza kikao chetu. Na tukumbushie ndugu zetu kesho inshallah tutakuwa na darasa mnamo saa 4 time za huku kwetu, saa 4 ya asubuhi tutakuwa na darasa lingine inshallah.
Insha
Tukumbushie ndugu zetu ukipata fursa inshallah.
Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
Amin ya Rabb.
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من الذاكرين. اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من الخاشعين.
اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من المتصدقين. اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من الصادقين. اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من الراكعين. اللهم يا الله يا كريم اجعلنا من الساجدين. اللهم اجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم، شكرا شيخ صالح، الله يجزاك الله خير الشيخ ودود.